Wanasema Rasta is the way of life, Rasta.
Yeah, even Bob Marley spreading everything in the world, no? So kila kitu kinakuwa sambamba. Amejaribu kurahisisha, so na sisi tunazidi kuiraise up, na marasta ni lazima wafike Zion.
Leo hii tunapozungumzia kuhusiana na siku special kabisa ambayo tunakumbuka kifo cha legendari katika muziki wa reggae Bob Marley.
Aire. Rastafari. Rastafari.
Leo tarehe 11 mwezi wa 5 ilikuwa ni mwaka 1981 alipofariki dunia.
Yeah.
Alama gani mpaka sasa hivi ameiacha katika kiwanda cha muziki wa reggae, na je, tunaendelea kufata yale ambayo yeye alikuwa anasimamia?
Yes. Na ametuachia legacy kubwa sana. Utajua kitu kimoja kwamba Bob wakati anazaliwa mwaka 45 kule St. Ann, Jamaica, ilikuwa ni kama ujio, kwa sababu kuanzia akiwa na umri mdogo mpaka anafikisha umri wa miaka 10, tayari alishaanza kuonekana kwamba huyu ni nani. Unajua aliweza kubashiri mambo mengi na mambo mengi sana alikuja yakatokea. Unajua that's why akatoa mambo yake kama Natural Mystic. Unajua ni vitu ambavyo alishaviona vitatokea, ila kwa ule umri wake ambao aliishi na alileta impact kubwa sana hasa kwa watu wa imani ya Rasta. Na si Rasta tu, lakini all over the world. Hakutaka kujua ni black or white or colored, lakini alipenda sana wote tuwe wamoja, na ndio maana na ngoma nyingi sana ambazo zinahimiza peace and love and unity, no? Na ukikumbuka kwenye kundi lake la The Wailers, akiwa na Bunny Wailer, akiwa na Peter Tosh, na Carlton Barrett, watu kama unajua ni watu ambao wameikuza Rasta. Ili hali walikuja tengana mida fulani, lakini movement ilibaki ni ile ile. Unajua kila mtu alikuwa anasimamia kwenye mirengo yake. Bob alikuwa kwenye Peace and Love, Tosh alikuwa kwenye Equal Right and Justice, Bunny Wailer alikuwa kwenye Time Will Tell. So ni vitu ambavyo tulikuwa tunaishi navyo pamoja, ukija ukivicombine tunapata nature ambayo ni Rasta.
Yeah.
Aire.
Rastafari. Leo tupo na Yechuman pia hapa.